Wahitimu leo, lakini pia mimi ni mwananchi Mtanzania, ninafahamu. Nataka niwaambie huku mtaani sio maisha, sio rahisi sana, lazima ujipange. Wale wahitimu ambao wana nafasi ya kuendelea kusoma, ningetamani kufanya enrollment hapo waendelee tena. Wale wenye fursa hiyo kulingana na level ulionayo ni muhimu. Wale ambao wanaweza kuendelea kuanzia leo kujiandaa kwamba kozi nyingine ikiendelea wabobee katika eneo hilo, mimi ningetamani sana. Wale ambao hawatakuwa na fursa lazima wajiandae kwa mambo mawili, kwenda kujiajiri au kuajiriwa. Na hili niseme kwa sababu pia yuko mjadala mkubwa sana kwamba serikali inaweza ikaajiri kila mtu. Si kweli. Serikali haiwezi kutoa ajira kwa watu wote kwa mara. Hapa tunazungumza 1880 ambayo mtatunukiwa vyeti kwenye maeneo mbalimbali, lakini tuna vyuo vingapi vya aina hii? Tuna vyuo vingapi vya kati? Tuna vyuo vikuu vingapi? Wanafunzi wangapi kila mwaka wanahitimisha? Sasa hivi shule imeanza mwaka huu, mwaka mwingine wanaendelea tena, yule tena mwingine na mwingine wanaendelea leo kabisa. Sasa wewe una cheti, mwenzako ana degree kwenye kozi hiyo hiyo, mtaenda kuomba kazi, mwenzako ana masters na mwingine ana PhD. Hivi ungekuwa ni mwajiri ungechukua hiyo? Lazima upate ile challenge ukashindwa kufanya. Lakini vile vile tumekuwa na notion, nadhani notion mbaya. Kuna watu wanaajiriwa private sector na wanalipwa vizuri. Ukizungumza naye anasema mimi sijaajiriwa. Anaona kwamba akiajiriwa serikalini ndio amepata ajira. Lakini ukiangalia kule atakalipo zaidi. Na watu wana utaalamu wa kujiajiri. Unakuta mhitimu kabisa. Yule kama mzazi sipataji matokeo mazuri, mtu ana digrii yake na cheti huko mtaani, anaweza akajishikiza mahali kama yeye au sekta fulani na maisha yakaendelea. Lakini kwa mtaani analia, anatembea na cheti na analalamika sana, si apata ajira, mpaka ile cheti chake kinakuwa hakina thamani. Sisemi kwamba mtapata ajira serikalini, nasema lazima ujiandae kwa yote, kwamba ikitokea hujapata ajira serikalini na endelea kusubiri hivi nini ambacho unaweza kufanya. Nafikiri pia walimu wetu watusaidie, maprofesa mwenyekiti wa bodi kama zote maprofesa, ule mjadala ambao unaendelea wa kubadilisha mitaala ya elimu Tanzania ni mjadala muhimu sana, uwekaji elimu kwa watu kwamba mimi nikitoka hapa NIT ninaweza kufanya kitu fulani. Nikipeleka huko ili mpunguzie malalamiko, maana wote ambao wanalalamika wanalalamikia serikali kwamba hawajatupa ajira. Kwa hiyo kwamba duniani kote sekta binafsi inaajiri watu wengi zaidi kuliko sekta rasmi ya serikali, kwa maana public sector na private sector. Hilo ni muhimu sana mkaenda nalo. Nataka niseme kwamba huku mtaani kuna changamoto nyingi. Kwa watu wana tabia akimaliza tu cheti, advanced diploma, degree yake anakuwa tofauti kule. Kwa hiyo mtaani kuna watu ambao hawasoma kabisa, wengine wamesoma, lakini wanaishi na wenyewe na wenyewe ni wazima. Na mimi wanapenda msomi asijisikie kwamba amesoma, afanye mambo ya kisomi yale ambayo anafanya yamtangaze kama ni msomi kweli. Leo ukienda mahali kwa kawaida kama raia wa kawaida tu, mstaarabu, kaanza kuzungumza vizuri, watajua kama huyu ni msomi. Wataanza kuuliza hivi ni nani? Anaangalia argument zako, hoja ambazo kutoka kujipanga kuanzia nyumbani kwenu, mtu akitembea na nyumba kuna msomi amesoma NIT. Kama ni mambo ya usafirishaji unashauriwa vizuri, lakini kuambia pale ili mtu nadhani lugha tofautiana. Sasa ukienda mtaani wako watu ambao wasoma hawajasoma kama wao, wamesoma zaidi, wako pale ukienda kwa maneno msomi msomi pia mtapambana. Na mimi sina shaka na watu wa NIT kwa sababu nimetembea hapa na sijapata kwa kweli malalamiko, na kwa taarifa yenu, kwa kweli chuo hata madereva ambao mnafanya madereva VIP kienda kuomba kazi kwa sababu msoma NIT, hasa kazi ya serikali, tunakuangalia mara mbili, maana wewe ni wa kwetu, umesoma kwenye chuo chetu na kitu chetu ambacho tukithamini. Kwa hiyo na nafasi kubwa pia wahitimu, nirudie kuwapongeza wote kwa jitihada mlizofanya wakati wote wa masomo yenu hadi kufikia hatua hii ya kutunukia vyeti. Hongereni sana. Ninatambua kuwa tuzo mtakayopata leo ni ya msingi kwenu katika safari ndefu ya kuwa wanataaluma wazuri. Bahati nzuri, mkuu wa chuo ni profesa na mwenyekiti wa bodi ni profesa. Sijui nitawajua wahudumu wa bodi, lakini wote hao ni wasomi. Sasa profesa siku moja ukiwa unakaa na wanafunzi hivi, hebu waeleze profesa ndio unatafuta.
Onyesha hiyo safari. Mpaka unafika na mwenyekiti kwa yeye kwa vijana kwambie. Waambie profesa kwa tafadhali. Sio wa heshima huo kwako. Sio ule wa heshima huo kwako. Yaani unapata. Na mimi nimetafuta sijapata mpaka sasa hivi. Wewe profesa ni kazi ya ziada. Kwa hiyo mnayo safari ndefu, sio kama mna taaluma mmebobea. Unahitaji ufanye baadhi ya vitu vitoe mwanzo sasa hivi ili mambo yaende. Sio kazi rahisi. Kwa hiyo na nyinyi mnafundisha maprofesa wale ambao wataweza, mimi tukiwa siku nyingine ndio ya Profesa Mlio wengi, kina mwenyekiti wa bodi ya wengi wengine na wengine jieleza. Mimi baadaye nikifanya kazi nzuri naweza kupata kwa heshima. Inawezekana mimi si naweza kupata hiyo. Wafanyakazi wahitimu, mimi nawapongeza, lakini niseme kwamba karibuni sana mtaani pale, karibuni kwenye sekta hiyo ujenzi na uchukuzi. Tutafurahi mkiendelea kutoa mchango wenu kwa kile ambacho tumepata hapa chuoni. Lakini wanafunzi mliobaki katika zama hizi ambazo nchi yetu iko katika uchumi wa kati, ubunifu ni jambo muhimu sana, hasa katika kipindi hiki cha mabadiliko makubwa ya teknolojia. Hivyo wanafunzi mnaendelea na masomo, kuweni mabunifu kwa masomo na kuweka bidii ili mtakapomaliza muwe sehemu muhimu ya jamii na muonyeshe tofauti ya kile ambacho mkipata. Na huwa napenda kuwashauri wanafunzi wakati wote, ni muhimu sana. Unakaa kwa miaka mitatu alafu unarudi mtaani, huna tofauti na mtu ambaye alikuwa shule. Inakuwa sio sawa sawa. Unakuwa mtendee haki yule ambaye amekulipia, mzazi, mlezi, lakini pia mwalimu ambaye alikuwa anafundisha. Tunatarajia kwamba kila mtu akipata fursa ya kwenda shule, akienda mtaani afanye mambo yake, aonyeshe tofauti. Mimi ni muumini wa watu ambao ni wabunifu kwenye shughuli zao. Nilikuwa nafanya kazi na kwenye ziara, nawaambia watu, ninapenda nikija ofisini kukagua, uonyeshe kile ambacho unaweza kufanya na uonyeshe kwamba hauko hapo kwa bahati mbaya. Tunapewa nafasi za kufanya kazi, lakini kwa kweli ukimsikiliza mtu au unaweza ukamwona anafanya kazi ukahisi kwamba yule yupo kwa sababu mrefu. Narudia tena, mimi napenda ukipewa kazi uonyeshe kwa nini umepewa kazi, na kama ni msomi uonyeshe kwamba una taaluma kubwa. Unatakiwa uhamishe hicho ambacho umefundishwa darasani. Hapo tutakupa cheti. Sisi huku mtaani hatuhitaji cheti, tunataka cheti hicho hicho kilichoandikwa kichwani mwako tuone kwa vitendo. Na hii shule nyingine kubwa sana, wako wasomi wengi sana, wana vyeti vingi, ma PhD, maprofesa. Ukimwambia fanya kazi, ataishia kuandikia na kukupa pepa. Dunia ya sasa inataka kile ambacho umekisoma ukihamisha kwenye vitendo, ndio watu wakaweza kujua kwamba ni msomi. Ujisifie nimesoma na nini, mwisho wa siku so what next? Wewe kufanya nini? Impact yako kwenye jamii. Mimi napenda hivyo, naamini kwamba ndivyo mlivyo na mtaendelea. Mimi nawatakia kila la heri na watakieni kila baraka mema yote katika utekelezaji wa majukumu yenu. Wanafunzi ambao mnahitimu leo, muende salama na amani. Walimu wetu na wazazi na chuo kinategemea sana, mtakuwa mabalozi wema kwa NIT. Walimu mliokuwa kama wanafunzi, tunatarajia kwamba mtaendelea kufanya kazi kwa kutimiza wajibu, kila mtu kwa nafasi yake, na sisi kama serikali tupo tayari kuwapa ushirikiano. Baada ya kusema hayo, nasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki chuo chetu cha, na Mungu wabariki wahitimu wote ambao wanapata nafasi zao na vyeti mbalimbali leo katika mahafali hii ya 37, na asanteni sana kwa kunisikiliza.